Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huo ulikuwa ni siku ya kilele cha siku ya Simba Day. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba kilikubali kufungwa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, bao ambalo lilipatikana dakika ya 84 kupitia kwa Jean Baleke Off, ambapo kikosi hiko kiliweza kufurahia kuifunga timu ambayo inafanya vizuri na imejiandaa kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukimsikiliza kocha wa kikosi cha TP Mazembe ameweza kuwasifia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuamini kwamba kikosi chao ni kikosi bora na kitafika mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia Simba wamejipanga, ndiyo maana waliweza kualika wao TP Mazembe kuja katika kilele cha siku ya mwisho ya Simba Day, na kwa upande wao wameweza kukubali kuona kwamba walikuwa wakicheza na timu kubwa. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, ambapo tuliweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe uliweza kunogeshwa na matamasha mengi, wakiwapo wasanii kwenda kuperform, bila kusahau kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba kikicheza kwa juhudi kuhakikisha kwamba kinawapa raha mashabiki waliojitokeza, lakini bahati haikuwa kwa Simba Sports Club na bahati ilikuwa kwa kikosi cha TP Mazembe. Sasa ifahamike, baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Gulam Dewji ambaye alipata nafasi ya kwenda kuutazama mtanange huo live katika dimba la Mkapa. Ameweza kudondosha ya moyoni, kwa sababu ukiangalia kikosi chake kimeweza kupoteza mbele ya klabu kubwa kutokea nchini Kongo TP Mazembe ambayo itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Gulam Dewji ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwashukuru wanasimba wote waliojitokeza uwanjani kwa ajili ya kwenda kuitazama Simba Day. Kisha kwa chini Mohamed Dewji akasema hivi: asanteni wana Simba, safari ipo mbele yetu, tuwe tayari kama mashujaa katika msimu unaokuja. Simba Sports Club nguvu moja, this is Simba, akimaanisha kwamba kile ambacho kimetokea basi kimetokea, lakini safari kubwa ni safari inayokuja mbele ya Simba Sports Club, ambapo Simba kwa upande mmoja ama namna moja nyingine wanataka kwenda kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo wameweza kulitwaa katika msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo katika ligi kuu basi wanahitaji kulitetea kombe hilo, kisha wanahitaji kutetea ngao ya jamii ambapo fainali hii itafanyika tarehe 25. Kombe hilo ni la ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara ambapo kikosi cha Simba Sports Club kitakutana na Young Africa ama Yanga Sports Club. Kwa hiyo wanahitaji kulitetea kombe hilo, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Na malengo ya Simba kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuhakikisha kwamba wanatoboa mpaka hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Mohamed Gulam Dewji anawashukuru wana Simba wote kwa waliojitokeza kuisapoti Simba, lakini akimaanisha kwamba safari iko mbeleni na ile mechi waliopoteza dhidi ya TP Mazembe haikuwa na maana sana, lakini cha msingi kocha Didier Gomes da Rosa ameweza kugundua ni wapi pa kufanyia marekebisho. Kama uliweza kufuatilia mtanange wa Simba dhidi ya TP Mazembe, basi kuna baadhi ya wachezaji wapya walioperform vizuri, bila kusahau kwa upande mwingine mabeki wa katikati kati ya Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa si wazuri katika kuruka mipira ya vichwa. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, Henock Inonga Baka Varane, beki mpya aliyesajiliwa kutoka DC Motema Pembe katika kikosi cha Simba Sports Club, ana kazi kubwa ya kuja kusaidiana na mabeki yao wawili kuhakikisha kwamba mipira inayopigwa juu basi yote inamalizwa. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa kocha Didier Gomes da Rosa, baada ya mchezo kumalizika, kwa upande wake ameweza kuwalaumu washambuliaji wake kwa kupoteza nafasi ambazo walizipata. Ukiangalia Chris Kope Mushimba, Bernard Morrison, Dennis Kibu, kuna nafasi ambazo walizipata, kama wangekuwa watulivu basi huenda Simba ingepata mabao zaidi Ya matatu katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. Lakini all in all, Simba wamecheza mchezo mkubwa, mchezo wa jasho na damu, na wameweza kujipima sahihi. Ni kipimo sahihi kwa wao kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wamepangwa na Galaxy kutokea Botswana na wataanzia ugenini, baada ya hapo watakuja kumalizia nchini Tanzania. Lakini Gulam Dewji Mohamed ameweza kusema kwamba safari walionao kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kwa mchezo uliochezeka jana wa Simba, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.